Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu nikupe kile ambacho tumekuandalia. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa chuma cha Mjerumani Ibrahim mwana wa AMBOKILE. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo na tena tupo kwa ajili yako bwana. Njoo kiwandani tukuhudumie, tukupatie bati nzuri yenye warranty ya miaka 10 kwa kuanzia shilingi 21,000 tu na 500. Bana, hii usipange kukosa ama kupitwa nayo. Bati Quality, hakika tunajali usingizi wako. Kwa vizuri Ibrahim AMBOKILE, miongoni mwa vitu ambavyo umevitrendisha na kuvianzisha wewe baada ya kuvichokonoa kwenye vyanzo vyako ni swala la Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah, niko poa.
Umezungumza na taifa limeitika kweli kweli ya kwamba yuko Simba kwa mkopo. Nataka leo waambie wana Data Sports, ni kweli Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anatumika kwa mkopo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Tuanzie hapa, maana anawasha moto kweli kweli na watu wanafikiri labda ndio amefika Msimbazi, na ukiwaambia yuko kwa mkopo mioyo yao inakosa amani kabisa kabisa.
Kwanza ni watoe hofu washabiki wa mpira na kuwapa maelezo kwamba unapokuwa shabiki wa mpira lazima ujue biashara katika mpira.
Ndio. Yes. Ndio.
Biashara ya mpira, mkopo sio haramu.
Okay.
Kwa hiyo kama sio haramu, lazima uangalie. Hata katika biashara kuna mkopo wa masharti nafuu na kuna mkopo wa masharti magumu.
Ndio. Na mkopo. Ndio. Na kupata vizuri.
Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo Mpanzu
Kwa hiyo Watanzania wengi neno mkopo kwenye mpira, cha kwanza wao wamelichukulia negative sana.
Ndio.
Haimaanishi mchezaji akawa kwa mkopo yani mfano, napa mfano mzuri sana. Man United walikuwa na mtu kama Sancho, walitoka kwa mkopo Borussia Dortmund.
Ndio.
Alipokwenda Dortmund akafanya kitu, si ndio?
Yes.
Biashara ya mikopo duniani kote ipo.
Sawa.
Lakini kibaya zaidi katika soka la Tanzania, mchezaji kuja kwa mkopo, cha kwanza wanaamini ni shoti. Na kama imewaka, wakishajua kama yupo kwa mkopo, mioyo yao inaweweseka sana.
Okay. Inakosa furaha kabisa kabisa.
Unaelewa vizuri? Kwa nini?
Na kupata vizuri.
Watanzania wengi wanahitaji kupatiwa elimu kuhusiana na biashara ya mikopo kwa wachezaji, ima Simba au Yanga, na sio kosa.
Yes.
Unaelewa ninachosema?
Na kuelewa vizuri Ibrahim AMBOKILE.
Kwa hiyo hata kama yuko kwa mkopo Simba Sports Club, sio kosa, kwa sababu ambacho wana Simba wanakitaka kwake anawapatia.
Ndio. Yes.
Ndio maana halisi ya biashara ya mpira. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwani Simba ina wachezaji wangapi ambao imewamiliki leo hawako Simba? Walikuwa mtu kama Miquissone amefanyia makubwa Simba.
Yeah.
Kwani yuko mpaka leo?
Hayupo.
Hapana, maisha ni ya mpira, ni ya kuja na kuondoka.
Ni kweli.
Si ndio?
Yes.
Wakati inazungumzwa hata kwa upande wa Yanga issue ya Fiston Kalala Mayele, watu wengi waliingia na uoga. Hapana. Leo hii Young Africans ilichukua ubingwa kupitia Mayele. Aya, kama alikuwa mkopo, mchango wake Yanga sasa ameutoa.
Yes.
Yanga hajachukua ubingwa.
Ilichukua.
Sasa kosa liko wapi? Ni vitu vya kawaida tu. Sawa? Nabii Elia Mpanzu ndani ya Simba ni malikauli.
Ala?
Unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Nabii Elia ndani ya Simba ni malikauli.
Okay.
Unanipata? Wewe Cisco umeoa, lazima ujumamba na mke wako popote pale.
Nakupata. Yeah.
Huyu ni mke wangu mimi halali.
Ndio.
Akitokea mtu mwingine utamwataki. Si ndio?
Yes.
Mwenyekiti wa Simba leo ameonekana, amesikika akisema ni mchezaji ambaye sio kwa mkopo ila yupo kwa muda mrefu. Anaulizwa kwa muda gani asemi. Tumemnunua kwa gharama kubwa, shilingi ngapi usemi. Unasema dili liko mafichoni. Wana Simba wanataka kujua, je, ni mchezaji wa mkopo? Mimi kwangu sio kosa, hata kama yupo kwa mkopo sio kosa. Lakini kwangu mimi nasema Nabii Elia Mpanzu ndani ya Simba ni mali kauli.
Ndio. Yes.
Ni mali kauli.
Kauli.
Mchongo ukitiki poa.
Lakini siko mchongo kitiki poa. Bwana AMBOKILE, Hapo wana Simba ndio wataki kusikia.
Ndio maana mwanzo nimezungumza vizuri tu.
Ndio.
Ukijua, yani ukiona upo kwenye biashara ya mpira au ni shabiki wa mpira, lazima ujue mikopo haikosekaniki.
Yes. Yeah. Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kuna mashine moja hivi iko ilikuwa Real. Sawa, ikaenda England. Si ndio?
Yes.
Kwa mkopo Arsenal. Imekiwasha vibaya mno. Walimuona hana chochote. Kuna mchezaji mmoja huko Arsenal. Anafanya vizuri sana Arsenal.
Ndio.
Na kwenye mechi ambayo amekutana Champions League amewanyoosha vizuri sana semi final. Si ndio? Nini maana yake? Ni biashara ya mpira. Kwa Elie Mpanzu Simba ni malikauli. Kama sio malikauli, si halali, lete.
Sasa
Maana kwenye mkopo unaweza kuwa miezi 6, unaweza kuwa miaka 2, unaweza kuwa miaka hata 4. Kwa inawezekana Nabii Elie Mpanzu yuko Simba kwa mkopo wa miaka 2, mkopo miaka 4.
Kama Baleke.
Inawezekana. Ile ni malikauli shehe. Malikauli inaweza kaa hata kwa miaka 3, miaka 4. Ila kama sio malikauli, watoke mkataba wake huu hapa. Wa mkopo ni huu au tumemnunua mazima ni huu. Mbona simple shehe?
Ni ngumu kuonyesha mikataba ya wachezaji kwa sababu sio desturi yetu hiyo.
Basi ndio maana nasema yupo kwenye mali kauli na sio kosa mchezaji yuko kwenye mali kauli.
Okay. Sasa taarifa nyingine kwenye vyanzo tofauti tofauti pia vinasema ya kwamba Simba Sports Club wamemnunua Elie Mpanzu, na taarifa ambazo wanasema zinaenezwa na Ibrahim Ambokile kwamba Simba inamiliki kwa mkopo si za kweli, kwa sababu Elie Mpanzu pia wamefika mbali kwa kunielezea amilikiwi na AS Vita Club ya pale Kongo.
Inasemaje? Ndio.
Wanasema hivi, namalizia historia inavyosema.
Nisikilize.
Yule ni mchezaji wa timu ya daraja la chini pale Kongo inaitwa Adventure.
Sawa.
Hiyo ndiyo timu ambayo inamiliki Elie Mpanzu Kibisawala, na Simba wamemsajili kutoka kwa timu hiyo ya Adventure kwa mkataba wa miaka 2.
Sawa. Sawa. Sawa.
Adventure iliwapa Elie Mpanzu klabu ya AS Vita kwa makubaliano ya wawalipe zaidi ya dola 30,000 ili waweze kumiliki, lakini AS Vita Club walishindwa kutoa dola za 30,000, walilipa dola 5,000 pekee kwa ile timu ya Adventure, jambo ambalo mchezaji akabaki kushikiliwa na Adventure.
Sawa. Sawa. Uchumi 30 ndio.
Na Simba wakati wanamnunua kutoka Adventure, AS Vita Club haijapata hata shilingi 100 kutoka kwa Simba Sports Club.
Nisikilize Cisco.
Yes.
Nisikilize.
Na kupata vizuri.
Mkopo. Mkopo inategemea na muda ambao mmekubaliana.
Ndio. Yes.
Aidha season 2 au 3.
Okay.
Kwa maana kwamba miaka 2 au miaka 3. Kumnunua mchezaji ni makubaliano pia.
Okay.
Ni aina ya biashara. Na ndio maana mimi nasema unaweza ukamsajili mchezaji ikawa shoti ndani ya timu.
Yeah. Ndio.
Unaweza ukawa na mchezaji wa mkopo akakusaidia sana kuliko yule ambaye unamiliki mazima.
Sawa.
Umenipata vizuri?
Na kupata vizuri.
Wanachokisema Simba mimi siwakatalii. So amemnunua miaka 2, hakuna shida. Aidha si uko kwa mkopo, hakuna shida.
Ndio.
Ila mimi nasema ile ni mali kauli. Ni mali kauli. Sasa ni ya muda gani? Hiyo ni siri yangu. Lakini haimaanishi mchezaji wa mali kauli hawezi kukupa kitu chanya wachezaji, amini timu inachotaka.
Yes.
Unaweza ukawa na mchezaji kwa mkopo, sawa, miaka 2, miaka 5 na kuendelea, ambako wenzetu wengine wameenda mbali katika mikataba hiyo hiyo ya kimikopo, ndani yake unakuwa na kipengele cha kumnunua mazima.
Yes. Moja kwa moja.
Kwa hiyo hiki ninachokisema kwa sababu ni kigeni kwa Watanzania, na ndio maana pressure zimekuwa nyingi. Watanzania punguzeni pressure. Mchezaji unaweza ukamchukua kwa mkopo aidha miaka 5, miaka mingapi. Kikubwa na waambieni leo hii, angalieni kama ni mchezaji wa mkopo anawapa faida gani kwenye klabu yenu. Kama ni mchezaji ambaye mmemnunua anawapa kitu gani kwenye klabu yenu. Haya ndio mambo ya kuiangalia.
Okay.
Kwa kumnunua aidha ni kwa mkopo, je, anachozalisha ni nini? Ndio kitu cha kuangalia. Lakini Elie Mpanzu ndani ya Simba ni malikauli.
Sawa. Na hizi taarifa inaonekana Young Africans ndio wamekwenda kuzivubua na taarifa zinafika mbali zaidi.
Kwamba
Wanasema Yanga ndio alivyoenda kuchokonoa ndio yakatoka ya mambo ya kwamba yuko Simba kwa mkopo, na ziko taarifa zinaeleza zaidi ya kwamba huenda msimu ujao akama mtaa.
ngoja nikwambie, Azam wamemnunua Feitoto.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Azam leo hili swala hadi kulijibu amechoka. Kwa sababu imekuwa ni mwendelezo. Azam ameenda mbali zaidi.
Ndio.
Mwanzo ilikuwa inasemekana mkataba wa Feitoto ni siri kati ya Azam na Fei na kule alikotoka Yanga Africa.
Yes.
Lakini kwa hivi sasa kila kitu kiko bayana.
Yeah.
Tangu msimu unaanza Feitoto anahusishwa kwenda Simba Sports Club. Si ndio?
Yes.
Azam aliweka wazi Faisal bado ni mchezaji wa Azam na ana mkataba wa mwaka Waseme Mpanzu na miaka mingapi?
mmoja.
Ima kwa kumnunua au kwa mkopo.
Yes.
Zote ni biashara.
Unataka tuambie dili hili la Young Africans huenda linaweza kutimia kweli na msimu ujao Mpanzu akawa mtaa wa Twiga na Jangwani?
Sina hakika kama Yanga wanamtaka Mpanzu.
Vyanzo vyako havijadukua taarifa yoyote ya Young Africans kugonga vita?
Sina taarifa kuhusiana na Mpanzu anatakiwa na Yanga Afrika. Lakini Mpanzu ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ndani ya Simba.
Okay.
Yaani mchezaji mzuri mimi nitakwambia. Kibu Dennis Mkandaji ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ndani ya Simba. Kwa asilimia kubwa.
Kabla hujanihamisha mada kunipeleka kwa Kibu, tusalie hapa hapa kwa Yanga na Elie Mpanzu.
ndio Sina taarifa hizo kutoka
sawa, taarifa una, lakini vipi ukimtazama Mpanzu Yanga Afrika anapata namba?
Nabii Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji bora.
Ndio.
Ambao kama akienda Yanga Afrika, si ndio?
Ndio.
Uhakika wa namba upo, lakini inabidi apambane tofauti na vile ambavyo ameikuta Simba Sports Club. Na ndio maana nikaweka wazi. Mpanzu huyu akiingia Simba, simuoni mtu wa kumzuia asicheze.
yes, Okay.
Nilisema mwanzo, nilitukanwa sana.
Ndio.
Na nikaambia mimi sio mtu wa mpira.
Nakumbuka.
Unakumbuka?
Yes.
Nikasema huyu Mpanzu, Edwin Balua anakaa benchi, Chasambi anakaa benchi. Watu wakasema wewe huyu dogo ni Wonder Kid ana kitu. Nikasema nyie, mchezaji ambaye anatoka ligi ya Kongo, active player, ligi yetu hawezi kufeli.
Ni kweli.
Labda umloge. Nilisema mapema.
Yeah.
Na alipo perform kwenye mechi ya Kagera Sugar, nikasema huyu mtu vifaa vyake vya michezo vilindwe. Unakumbuka?
Yes.
Haya, kuna mtu anamnyima namba Mpanzu Simba.
Ni ngumu.
Kwa nini? Mpanzu bora wake aliokuwa nao, Chasambi na Edwin Balua ni wachezaji wazuri ambao hawawezi kufikia ubora wa Mpanzu, na ndio maana ana namba 100% moja kwa moja. Haya, wewe ambao umemtukana chuma cha Mjerumani, na mimi nikutukane sasa.
Leo aibu inawashuka.
Na mimi nikutukane. Nimewambia Jean Charles Ahoua anakuja Simba Sports Club 100%. Si ndio?
Ndio.
100% kupata namba. Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa vizuri.
Ukimkompea Mpanzu, amini Jean Charles Ahoua na Azizi. Azizi anakuja Yanga Afrika, anatokea benchi.
Yeah.
Ana namba 10 pale Feitoto. Unaelewa?
Nakupata vizuri.
Unaelewa ninachosema?
Yes.
Lakini haimaanishi ni mchezaji mbovu, no. Ile ni mchezaji mzuri, ninachopongeza mimi amejipambanua kwamba mimi ni nani, ni Jean Charles Ahoua. Acha niwapige za kutosha. Na ndio maana mimi mtu wa kwanza kumkingia kifua.
Yes.
Mechi 11 Jean Charles Ahoua. Nikasema kama ikitokea ndo COVID imeingia, MVP wa ligi kwenye mechi 11 hizi Jean Charles Ahoua. Leo wote wachambuzi uchwala wote wamekuja kwangu leo. Wewe ulisema kitu fulani, haya mbona kati nasema mwanzo kwa sababu mtu wa mpira? Ila kwa sababu mechi 27 ndio umekuja kwenye mfumo wangu. Wewe mimi nimeota. Nilijua ubora wake aliokuwa nao, udhaifu wa timu zetu ambazo zinapokutana kipindi cha Simba Yanga, wengi wanakaa nyuma na kufanya makosa si kimpira. Lazima tuwapiga set play za kutosha, kwa sababu ana shabaha ya kulijua goli.
Okay.
Nilisema very clear.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku watu wakatukana, kimekwenda kimerudi. Kwa hata huyu Mpanzu hata kama anakwenda Yanga Africans leo. She, kwani Pacome mbovu? Pacome anacheza mechi zote?
Hapana.
Ukiondoa injury, kuna wakati kocha anambia sikiliza, utaanzia benchi mechi hii.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Kwani kuna mechi ambayo Mpanzu Simba hajaanzia benchi?
Zipo.
Lakini haimaanishi kwamba Yanga Africans akienda anakosa nafasi ya kucheza, lakini lazima akapambane. Yanga ni timu ya kupambania namba. Musonda Yanga Africans hana namba.
Yes.
Chipolopolo.
Timu ya taifa anaanza na anatupia vizuri.
Budo Mutale kaitwa kule.
Ngumu.
Maana inabidi apambane na yeye.
Yes.
Pengine itokee fluku msimu huu aitwe. Unanipata vizuri?
Yes.
Lakini bado nakuja kuona kuna changamoto kubwa sana. Ukisajiliwa Yanga Afrika kupata namba lazima ujifikirie mara mbili mara tatu.
Yeah.
Ukisajiliwa Simba Sports Club ukijitambua tu umemaliza. Kwani Kibu ana goli ngapi? Kibu kajitambua tu yeye ni mchezaji wa aina gani?
Hana magoli hata 8 hajafikisha. Lakini ni mchezaji tegemeo ndani ya Simba. Wewe bwana Simba unayepinga kauli wewe nani? Basi mpira hujui. Kwa sababu mimi na appreciate anachokifanya Kibu Dennis. Si ndio? Ni mchezaji ambaye takwimu hazimbebi.
Yes.
Na ndio maana nikasema tusimhukumu mtu. Kuna watu hao hao wanaotumiwa na Simba wakati Kibu Dennis anashinikiza mahitaji yake, walianza kumsema kwamba Kibu Dennis wewe nani, hata takwimu zako mbovu.
Yeah.
Niliwaambia Kibu nikamweka kifuani. Nikasema Kibu Dennis ndani ya Simba akitoka ziarani Marekani hakuna mtu wa kumzuia.
Yeah.
Lakini kuna watu ndani ya Simba walitengenezwa kumwataki Kibu Dennis wakati anashinikiza maslahi ndani ya Simba. Mnakumbuka hilo? Tena wengine ni wachambuzi wakubwa kabisa nchi.
Nakumbuka vizuri.
Wakasema wewe Kibu ni nani? Huna hata goli 2 miaka 2. Hao hao leo hiyo amemgeuka tena.
Sasa lengo silikuwa ni kumfanya jione mdogo ili asalie.
Hapana, wachezaji maisha, mpira ni maisha yao. Sawa, alafu kibaya zaidi usipe 20,000 kuchafua mtu. She 20,000 nauli mtu anatoka nayo dakika 2 tu hamna kitu. Wewe nipata vizuri.
Nakupata vizuri.
Sasa ni mambo ya kishamba. Hadi mambo ya kukemea.
Yeah.
Haya, wakati natetea mimi mwanzo nikaonekana mimi sijui. Leo hii upepo wamekimbilia. Sasa mnataka nini? Mchezaji kwa mkopo kwenye klabu sio matusi, sio kosa. Kwa mchezaji mali kauli sio kosa.
Ni kweli.
Watanzania wengi wanahitaji wapate elimu ya biashara ya mpira. Kuna mkopo. Wewe mwenyewe kama mfanyabiashara kuna mzigo unaenda kuomba mkopo.
Yes.
Si ndio benki?
Yeah, yeah.
Benki inakuja kuangalia una nini? Si ndio?
Yeah.
Wanakukabidhi mkopo wako. Sio kosa, ni biashara. Kwenye mpira ipo. Kwa nimaliza kwa kusema Kibu Dennis ni malikauli Simba Sports Club na ni mchezaji mzuri ambaye ni malikauli ndani ya Simba.
Elie Mpanzu bwana.
Yes, Elie Mpanzu. Anaweza kakata miaka 10 kwa mkopo Simba.
Mpanzu ni bora sana kuliko Jonathan Ikangalombo.
Kwenye engo gani?
Kiwanjani tu wote ni mawinga hawa.
Ya, ni mtu.
Mpanzu ni bora eh?
Kwangu ambacho naweza nikakisema, changamoto ni kwamba Ikangalombo amejiunga na Yanga Afrika kipindi ambacho Yanga kwenye eneo lake kuna watu wa aina yake ambao washaaminisha washabiki, washaaminisha makocha ambao wamepita ndani ya Yanga.
Yes. Okay. Yeah.
Ni ngumu leo hii wasema Pacome sasa wewe subiri aanze Ikangalombo, ni ngumu.
Ikangalombo. Sawa.
Lakini leo kila mwana Simba anajua Mpanzu ni nani. Kwa nini? Mpanzu alipoingia moja kwa moja akaenda kujitambulisha kwa washabiki wa Simba, mimi ni Kibisawala, mimi ni Elia Mpanzu.
Yes.
Kamata maneno yangu. Ikangalombo angekuwa amejiunga na Simba leo hii angeimbwa sana na wana Simba.
Ikangalombo.
Yes.
Mbona Yanga Afrika anaonekana mchezaji wa kawaida sana?
Anaonekana wa kawaida Yanga Afrika. Anao compete nao kina nani? Na kuuliza wewe swali hapo.
Kina Sisi kina Maxi
Leo Pacome Zouzoua anaenda Simba anakosa namba winga.
akosi.
Manake akienda kule Kibu kwa heli.
Yeah.
Kwa sababu anafunga,
Lakini Kibu naye ni mtu.
yani na appreciate ubora wake. Si ndio?
Yes.
Sana. Lakini Pacome ni mchezaji ambaye cha kwanza kitakwimu ameshamzidi Kibu tangu amejiunga Simba.
Yeah. Kibu, yes. Yeah.
Msimu wa kwanza Kibu alifunga goli 8. Sawa? Lakini ukiangalia misimu mingine hana wakati mzuri wa kufumania nyavu, ila ana form bora kiwanjani.
Yes. Ndio.
Naomba nieleweke.
Na kuelewa vizuri sana.
Kwa kuna wakati unaweza ukawa na Pacome akakuofa vitu viwili, form bora na kufunga.
Yeah.
Maana yake nini? Anakupunguzia mzigo wewe mchuma kahawa. Mchuma kahawa akiweka tenga nyuma, si ndio?
Ndio. Yes.
Anavyoendelea kuchuma akimwaga huku mzigo unaongezeka. Sawa?
Sawa.
Unapokuwa na Pacome, Pacome anakupunguzia mzigo we mchuma kahawa au mvuna kahawa. Kwa sababu gani? Atakupa form bora na anakupa kuscore magoli. Kwani msimu huu Pacome kakosa mechi ngapi? Fomu yake aliyokuwa nayo kiwanjani ana goli ngapi? Lakini Kibu Dennis ana fomu bora, takwimu zake si nzuri, ambazo kwa Simba fomu yake ina tija zaidi. Sawa, kulingana na kikosi cha Simba. Leo Simba ingekuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, ana agility kama ile ya Kibu, shehe kwa heri.
Yeah. Ndio.
Kwa Kwa sababu mtu anataka kuangalia kama Nadine Chale huwa aggressive yake aliyokuwa nayo, si ndio? Na uwezo mzuri wa kufunga, nina Mpanzu, nina Pacome Zouzoua, wote anzia benchi kwanza.
No.
Ni simple. Mbona kwani sisi kuelewi nini hapa?
Na kuelewa vizuri.
Pacome anakofa vitu Kibu anaweza kakofa vitu viwili, lakini kimoja kwa bahati.
viwili. Yes.
Mara mwisho kufunga lini? Lakini fomu yake wonderful.
Iko vizuri, yes.
Unaelewa vizuri? Lakini sio mchezaji mbaya.
Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini Pacome, wewe ngoja arudi hapa. Si ana mechi na Namungo si lini?
Yeah.
Kama atarudi lazima score. Ile ni homa ya jiji.
Yeah, Pacome ni homa ya jiji, lakini kuna kitu umenificha kwa sababu niliagizwa na watu wa karibu mno.
Kitu gani?
Nakwambia ukweli Ambokile. Kuna watu wakanambia, kamwambia kamuulize Ambokile, anajua Wakongomani wanapishana Kariakoo.
Kitu gani? Ndio. Sawa.
Kuna mmoja anarudi Kongo, alafu kuna mmoja anatoka mtaa mmoja anaenda upande wa kuchukua nafasi ya mwenzie ambaye inasemekana huenda atarudi Kongo. Taarifa hizo nimeambiwa Ambokile anazo za uhakika mno.
Mmoja mtaje.
Mimi nimeambiwa kwamba nikikufuata wewe utaniambia, na wewe chanzo chako zile taarifa za ndani na za uhakika ya kwamba Jonathan Ikangalombo atarudi AS Vita, Yanga unashindwa kuendelea naye, lakini Elie Mpanzu Kibisawala anatoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, atabadilisha mtaa, ataenda mtaa Twiga na Jangwani kwa maana ya Yanga, atachukua nafasi ya Ikangalombo ambayo Yanga wanaona hawana mpango wa kuendelea naye kwenye msimu wa mwaka 2025-26.
Mtaje.
Na taarifa hizi nimeambiwa mezani kwako zipo zikiwa zimekamilika mno mno, lakini naona unaingilia hapo unatokea hapa.
Bwana, usinitafutie matatizo.
Huo ndio kweli.
Usitafute matatizo.
Na mimi nimeambiwa
Unajua shida Bongo watu wana pressure sana. Kwa sababu sitaki kuumiza.
ndio.
Lakini muda
Lakini kuna ukweli japo hata kidogo hivi.
utaongea.
Hata kidogo ukweli upo.
Muda utaongea. Of course, hakuna timu Tanzania haipendi kuwa na mtu kama Elie Mpanzu kutokana na ubora wake aliokuwa nao.
Elie Mpanzu.
Ni mchezaji ambaye ana enjoy sana kucheza open game kwa asilimia kubwa.
Yes.
Sawa? Na ndio maana tumeona Mpanzu wa Confederation na mechi za ligi kuu, uliona kuna changamoto kidogo.
Yes. Yeah.
Yaani Mpanzu mtafute mtafute. Yaani ukicheza open, Mpanzu anakutaka sana.
Yeah.
Kwa hakuna timu ambayo haipendi kukaa na Elie Mpanzu.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala muda ambalo tunasubiri, lakini kiuhalisia issue ya Ikangalombo kweli nimeisikia hiyo kitu kwamba kweli nataka kumrudisha, lakini ndio biashara ya mpira.
Yes.
Biashara ya mpira za katiki au stiki. Kwa hiyo hizi ni rumors ambazo zinazoendelea.
Stiki ni kweli.
Kwa kama ikitokea Young Africans watamchukua Mpanzu, itakuwa ni dili moja zuri, kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye yuko aggressive sana.
Yeah.
Yaani muda mwingi, yaani tofauti ya Pacome na Mpanzu ni kwamba Pacome anaamua kwamba hapa nitumie nguvu, hapa niwe talented, hapa nifanye kitu fulani. Ila Mpanzu anakupa vitu vyote. Kwa maana gani?
Yeah.
Yaani yeye mwanzo mwenga ni nguvu. Yaani akisema naingia naingia. Licha kuwa Pacome anaangalia hapa niingie, anaingia kweli. Sio kama nguvu hana. Weka nenda kacheze naye.
Yeah.
Ndio utajua ana nguvu au hana. Lakini huwa anaamua hapa ni chezaji. Lakini Mpanzu yeye mwanzo mwisho ni aggressive.
Yeah.
Kwa mchezaji kama yule Azam anamtaka, Young Africans wanamtaka, Simba wao pia wanamtaka.
Wanamtaka.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo usione haya mambo masuala mazima malikauli. Watu hawalali hapa. Ngoja finali ishe kwanza, finali.
Finali kisha bwana, umeona taarifa zao mjini.
Ngoja.
Nimemuuliza kazunguka. Alafu mwisho wa siku akaniambia tusubiri finali iishe, mambo yatakuwa hadharani.
Tusubiri finali. Tusubiri finali. Tusubiri finali.
Bwana, mimi najua taarifa hizi unazo na tukizima kamera hapa utanijuza. Bwana, kwanza hongera. Siku hizi umekuwa na vyanzo vya uhakika sana kwenye mambo ya usajili.
Sio wangu bwana. Mambo gani hayo bwana?
Bwana, hongera bwana.
Wewe unasikia dapo na Krismasi 50. Alafu hujasafirishwa kwenda Morocco. Una milioni 3.
Bwana, mimi hapa Dar es Salaam na Krismasi zaidi ya 10.
Na hujasafirishwa.
Lakini kwenda Morocco imekuwa mtihani.
Hauna milioni 3, si hauna biashara yoyote hapa. Wewe unazurura tu kwenye lodge huko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bwana, mpaka wakati mwingine nyuma ya kamera Mama Nuru, kwa heri.